Shalom, Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa katika ishara ya kinabii kwa njia ya ndoto, tunasema kwamba pale ambapo ukaota ndoto ukaona upo na punda, au unafuga punda au unatembea na punda njiani, au ukamuona punda yupo kwenye nyumba yako. Sasa ishara ya namna hiyo kiroho, ukiota ndoto ukiona kwamba unafuga punda au punda ukamuona yuko katika mazingira ya nyumba yako mahali popote pale, lakini unashangaa kuna namna punda ana ukaribu na wewe na ni ndotoni umelala unaletewa ndoto ya namna hiyo. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona kwamba kuna punda yupo karibu yako, pengine unamfuga, pengine yupo katika mazingira ya namna yoyote ile. Sasa Yesu anaweza huwa anatumia njia mbalimbali kumfikishia mtu ujumbe au taarifa inayohusu maisha yake. Kwa pale ambapo ukamuona punda ndotoni, nasema hiyo ni ishara ya kujuzwa kwamba ugumu wa maisha, ugumu wa maisha au kupitia ukame wa maisha au kupitia tunasema kupitia shida, dhiki na adha mbalimbali katika maisha yako. Pale ambapo ukaota ndoto ukamuona punda, punda yuko pamoja na wewe, ukamuona punda anaishi pamoja na wewe katika mazingira yote, lakini hiyo ndoto inahusu sana habari ya ukame na ukiwa katika maisha yako na roho ya utumwa. Ni muhimu sana pale ambapo ukaota ndoto ya namna hii, basi ukasimama nayo sana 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 katika maombi na kuishughulikia ili Mungu aweze kuleta baraka na ushindi mkubwa katika maisha yako. Ni muhimu sana pale unapoota ndoto usipuuze. Jambo la kuzingatia, dharau kitu chochote, lakini sio ndoto. Ndoto inakupa taarifa ya kesho yako, ndoto inakupa taarifa ya maisha yako, ili Mungu aweze kukubariki na kukuzidisha sana sana sana. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yote yanayotoka katika channel yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana. Shalom, Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa katika ishara ya kinabii kwa njia ya ndoto, tunasema kwamba pale ambapo ukaota ndoto ukaona upo na punda au unafuga punda au unatembea na punda njiani, au ukamuona punda yupo kwenye nyumba yako. Sasa ishara ya namna hiyo kiroho, ukiota ndoto ukiona kwamba unafuga punda au punda ukamuona yuko katika mazingira ya nyumba yako mahali popote pale, lakini unashangaa kuna namna punda ana ukaribu na wewe na ni ndotoni umelala unaletewa ndoto ya namna hiyo. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona kwamba kuna punda yupo karibu yako, pengine unamfuga, pengine yupo katika mazingira ya namna yoyote ile. Sasa Yesu anaweza huwa anatumia njia mbalimbali kumfikishia mtu ujumbe au taarifa inayohusu maisha yake. Kwa pale ambapo ukamuona punda ndotoni, nasema hiyo ni ishara ya kujuzwa kwamba ugumu wa maisha, ugumu wa maisha au kupitia ukame wa maisha au kupitia tunasema kupitia shida, dhiki na adha mbalimbali katika maisha yako. Pale ambapo ukaota ndoto ukamuona punda, punda yuko pamoja na wewe, ukamuona punda anaishi pamoja na wewe katika mazingira yote, lakini hiyo ndoto inahusu sana habari ya ukame na ukiwa katika maisha yako na roho ya utumwa. Ni muhimu sana pale ambapo ukaota ndoto ya namna hii, basi ukasimama nayo sana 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 katika maombi na kuishughulikia ili Mungu aweze kuleta baraka na ushindi mkubwa katika maisha yako. Ni muhimu sana pale unapoota ndoto usipuuze. Jambo la kuzingatia, dharau kitu chochote, lakini sio ndoto. Ndoto inakupa taarifa ya kesho yako, ndoto inakupa taarifa ya maisha yako, ili Mungu aweze kukubariki na kukuzidisha sana sana sana. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yote yanayotoka katika channel yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.